Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Luka sura ya 22 na ule mstari kuanzia wa 39 na kuendelea. Maandiko yanasema, akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakamfuatana naye. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu yaliyodondoka nchi. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Sasa kuna vitu nataka tuviangalie kwa haraka haraka katika hii hali ya Yesu Kristo kipindi anaelekea kwenye kutimiza ile kusudi la kukomboa ulimwengu kwa kazi ya msalaba. Kuna hali fulani ambayo Yesu ilimjia ya huzuni sana, hali ya kuyachungulia yale mateso aliyokuwa akiyaendea, halafu akaona ngoja nikaombe kwanza. Maanake Yesu naye alikuwa ni binadamu kwa 100%. Kwa hiyo alikuwa ni Mungu 100% na binadamu 100%. Kwa hiyo alikuwa akiyachungulia yale mateso katika ulimwengu wa roho, halafu anayafeel, anayaona, anayahisi na kuyasikia vile atakavyokuwa katika ulimwengu wa mwili, vile atakavyoteseka, vile atakavyopigwa, vile atakavyotemewa mate, vile atakavyodharauliwa, vile atakavyotundikwa msalabani, vile atakavyovishwa taji la miiba. Alikuwa anaviangalia vile, alafu akasema hivi, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako kikombe hiki kiniondoke. Alikuwa akijaribu kumuomba Baba kama ni mapenzi yake kikombe kimuondoke. Sasa kuna mambo nataka tujifunze kutoka haya tuliyoyasoma. Maandiko yanasema Yesu aliomba kikombe kimuondoke, lakini si kwa mapenzi yake bali kwa mapenzi ya Baba. Sasa tunaona pale ya kwamba mapenzi ya Baba hayakuwa kwenye Yesu kuondolewa kile kikombe. Mapenzi ya Baba yalikuwa ni kwa Yesu kukabili ile hali, kuikabili ile njia ya mateso kuelekea Goligota, ili amkomboe mwanadamu, ili alete upatanisho na kuachilia nguvu kwetu. Kwa hiyo Mungu aliangalia mapenzi yake. Kwa hiyo mapenzi ya Yesu hayakutimia ya kwamba kikombe kiondoke, bali mapenzi ya Mungu yalitimia kwamba kikombe kitabaki tu. Lakini kuna vitu nataka tujifunze hapa, kwa sababu Mungu aliruhusu kikombe kiendelee kwake, mateso ayanywe, ayapitie, apigwe, ateseke, imradi tu aukomboe ulimwengu. Hiyo ndio dhamira ya Mungu, imradi hiyo ndio ilikuwa ni mapenzi yake. Alichokifanya, aliita malaika wakamtia nguvu. Kwa hiyo kuna mambo nataka tujifunze kwamba katika maombi yetu, katika dhiki tunazozipitia, unaweza kuona kuna jambo ni kama vile haliondoki ndani ya maisha yako. Kuna namna unatamani kama mambo fulani mabaya yakatishwe yawe leo, yaishie leo, lakini kumbe kuna namna mapenzi ya Mungu anataka uyapitie yale kwa ajili ya kukutengeneza. Kuna hali fulani yamkini unatengenezwa kwenye uvumilivu wako. Kuna hali fulani labda unatengenezwa katika hali ya kuwa ya kuambatana na Mungu. Kuna watu wengine wako kwenye magrupu haya, kwenye ibada hizi za Anza Siku na Bwana kwa ajili ya vitu fulani. Kuna watu walikuwa hawajui kuomba, sasa hizi wanaweza kuomba kwa ajili ya hali fulani inayoendelea. Sasa Yesu anasema hivi, kuna namna unaweza ukaona kikombe kimeruhusiwa kiendelee, lakini hautaangamia. Ila anachokufanya, anakutia nguvu za Roho Mtakatifu, anakupa nguvu.
Kupitia nini? Kupitia malaika. Anawainua malaika wale, wanakuinua, wanakutia nguvu kupitia mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unakuta katika nyakati tunazopitia kuna maombi, na leo tutaenda kuomba. E Mungu, tunaomba katika hali hii, kikombe hiki kituepuke, lakini mapenzi yako yatimizwe. Ikiwa ni mapenzi yako kikombe hiki kiondoke leo, kiondoe. Ikiwa mapenzi yako kiondoke mwezi unaokuja, ama wiki inayokuja, ama siku inayokuja, basi malaika wako waje wanitie nguvu. Malaika wako Roho Bwana, malaika wako Mungu aliye hai waje wanitie nguvu niweze kustahimili hadi hizo nyakati ambazo unataka uniokoe. Lakini pia kuna jambo jipya ambalo ninaliona tena hapa. Tunaposoma maandiko anasema hivi, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Kuna jambo jingine najifunza na wewe natamani uliangalie, na amerudia mara mbili kwenye hapa niliposoma. Mara ya kwanza kabla hawajalala aliwaambia waombe wasije wakaingia majaribuni, na walipolala usingizi alipoamsha akasema, ondokeni mkaombe msije mkaingia majaribuni. Kuna jambo moja hapa unatakiwa tulielewe, ya kwamba kumbe unaweza ukaomba majaribu yasikujilie. Kuna maombi unaweza ukayaomba yakaepusha baadhi ya majaribu. Majaribu yatakayogusa afya yako, majaribu yatakayogusa uchumi wako, majaribu yatakayogusa ndoa yako. Kumbe una uwezo kuliitia jina la Bwana, Mungu akaepushe majaribu, akuepushe na kila jaribu mbele yako. Inawezekana, kwa sababu Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kuna jaribu fulani yamkini adui anataka kulileta ndani yako. Kuna uharibifu fulani unataka uje kama jaribu. Unaweza ukaomba kwamba Bwana niepushie jaribu hili. Manake maandiko yanaeleza kwamba Mungu aliwaambia wanafunzi wake, ama Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa hilo ni jambo la pili ambalo ninaliangalia, kwamba kumbe tunaweza tukaomba tukakaa mbali na majaribu. Lakini jambo la tatu ambalo nimeliangalia ni vile ambavyo maandiko yanaeleza ya kwamba vile ambavyo dhiki ilizidi kuwa sana. Maandiko yanasema naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Alivyokuwa kwenye dhiki akazidi sana kuomba, na udhihirisho ukatokea. Maandiko yanasema hali yake ikawa kama matone ya damu ya kidondoka. Ule ni udhihirisho, manifestation. Kuna jambo fulani nataka tuliangalie kwamba Yesu alipokuwa akipitia katika hali mbaya hakukata tamaa. Alipokuwa akiiona ile dhiki anayoipitia alizidi kuomba sana. Kwa hiyo hata wewe katika hali unayopitia, katika dhiki unayopitia, inatakiwa udumu katika kuomba sana. Usikate tamaa, usiangalie mazingira, wala usiangalie dhiki ukaacha kuomba. Unapoangalia dhiki yako ikupeleke kwenye maombi ya viwango vipya. Ninaongelea dhiki na maanisha ya kwamba unapoangalia ugonjwa uliokusibu, ndio unatakiwa uombe uende kwenye viwango vya kuchukua ule uponyaji wako. Unapokuwa katika hali ya kupitia dhiki katika uchumi, ndio unatakiwa uombe sana ili uende ukachukue ule uzima wako katika uharibifu katika uchumi, alete fedha ukatoka kwenye madeni unapopitia madeni mengi. Kwa chochote kinachokuja mbele yako kama dhiki, ndivyo unatakiwa uombe sana, udumu katika kuomba sana. Kwa hiyo hayo ni mambo matatu ambayo nimeangalia kwa haraka haraka tunapoenda kwenye ibada yetu ya asubuhi ya leo. Na tunamshukuru Mungu kwamba tupo kwenye ule mfungo wetu wa siku 30 wa kukaa na kutulia kwa Bwana na kusikia kutoka kwa Bwana. Kuna jambo Mungu anaenda kulifanya ndani ya maisha yako. Nataka usimame uombe na mimi sasa. Nataka uombe na mimi sasa. Yamkini kuna dhiki imekusonga, kuna uharibifu umekusonga, tutaomba leo. Lakini pia yamkini kuna uharibifu unakusumbua, ukazidi kuwa na ujasiri zaidi. Lakini pia unaweza ukaomba dhiki yako, jaribu lako lisikujilie. Kwa tunaenda kuomba mkono wa Bwana ukawe pamoja nasi. Ninajua kabisa kwamba kuna mtu mmoja Roho wa Bwana kauhudumia moyo wake. Nataka niombe sasa. Nataka niombe sasa. Nataka niombe juu ya jambo unalolipitia, alafu utaona jinsi Mungu atakavyofanya. Nataka uangalie unapitia changamoto gani. Kuna jambo gani limekushika kama tanzi. Nataka twende tuombe na mkono wa Bwana upo tayari kuokoa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema ambayo Bwana umeifanya. Asante kwa ajili ya alfajiri, Mungu aliye hai, ambao Mungu aliye hai kuna uponyaji umeuachilia kupitia neno lako. Kuna jambo tumejifunza kama vile Yesu alivyopanda katika ule mlima wa Mizeituni, yale mambo aliyofanya na mitume wake yanatupa elimu, yanatufunulia macho, tunapata kuona siri za ufalme. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya siri hizi ambazo umezifunua, siri za ufalme wako, mfalme wa amani. Kumbe tunaweza tukaomba ili tuepukane na majaribu. Roho Mtakatifu, ninakuja mbele zako nikiomba kila aina ya majaribu mbele yetu ukapate kutuepusha nayo. Majaribu ya magonjwa, majaribu ya umaskini, majaribu katika ndoa, majaribu katika uchumba, majaribu ya wae yoyote katika shule ambayo mmoja anaisoma, majaribu katika kazi, majaribu katika biashara na mitaji. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaepushe jaribu la kufilisi, ukaepushe jaribu la kufukuzwa kazi, ukaepushe jaribu la magonjwa, ukaepushe jaribu la misukosuko katika ndoa. Roho Mtakatifu, ninaomba kwa neema na kwa rehema yako, bado unayo nafasi ya kuachilia ushindi ndani ya maisha ya watoto wako. Mungu aliye hai, hiyo nafasi umeiacha mbele yetu, tunaipokea kama zawadi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na hila za adui, maana umesema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Umesema tuvae silaha, na baada ya kuzivaa zile silaha tupate kusimama, ya kwamba tumejivika zile silaha. Mungu aliye hai, kama Bwana wangu ishivyo, ninaomba neema yako Mfalme, katika jina la Yesu, nikienda kinyume na nguvu za giza, migandamizo ya giza, roho za umaskini, roho chafu za faraka, kwa jina la Yesu Kristo ninazisambaratisha faraka zote, magonjwa yote, uharibifu wote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninatamka milango iliyo wazi. Roho Mtakatifu, ninatamka milango iliyo wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya maombi haya. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Nataka tuingie kwenye maombi mengine. Nataka tuingie kwenye maombi mengine ya kushukuru. Leo ni Ijumaa. Leo ni Ijumaa, tunataka twende mbele za Bwana tukamshukuru Mungu kwa yale mambo makubwa aliyoyafanya ndani ya maisha yetu. Wiki hii imekuwa ni wiki ya baraka kwetu. Tunaangalia yale mambo ambayo Mungu ameyafanya, tumeyaona kwa macho, lakini pia tunaangalia yale mambo ambayo kwa damu na nyama, macho yetu ya damu na nyama hayajaona, lakini Bwana ametenda. Ni kawaida yetu na ni desturi yetu kwa Bwana ya kwamba kila siku ya Ijumaa huwa tunaenda mbele za uso wa Bwana kwa moyo wa shukrani, huku tuko tumezibeba sadaka zetu za mioyo ya shukrani, ya kwamba Mungu tunaomba ukatupe ongezeko, ya kwamba Mungu tunaomba umetulinda ukatulinde tena, ya kwamba Mungu tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Shukrani ina nguvu katika ulimwengu wa roho, ina nguvu sana. Nataka tu tukaombe sasa, maombi ya kumshukuru Bwana ukiwa umeishika sadaka yako. Nataka nikatamke neno la neema na rehema kwetu sisi mbele ya uso wa Bwana, ili Bwana akatuangalie na kutupa neema. Nataka nene mbele za Mungu sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako tena kwa moyo wa shukrani, ikiwa ni siku ya Ijumaa. Ni kawaida yetu kuja mbele ya uso wako na sadaka zetu, tukikushukuru kwa yale mambo makubwa na ya ajabu uliyoyatenda ndani ya wiki hii. Uaminifu wako kwetu Mungu wetu ni ngao na ni kigao. Asante kwa jinsi ambavyo umetuponya, umetulinda, umetuhifadhi, umetupa amani, furaha na kicheko. Lakini Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya wiki hii, e Bwana, ikiwa ni sehemu ya wiki ambazo tunafunga kama mwezi huu wote katika hali ya utulivu kwako na kusikia kutoka kwako. Asante kwa jinsi ambavyo Mungu umesema nasi. Asante kwa mafuta yako ambayo Bwana umeyaachilia kwetu. Tumezishika sadaka hizi, e Bwana, za kukushukuru Mungu wa kweli. Tunaomba ukazipokee, ukazitakabali, zifanyike kwa manukato katika kiti cha enzi, zikapiga kelele dhidi ya maisha yetu na uzao wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukaitoa sadaka yako kupitia ile lipa namba yetu ya Vodacom ambayo ni namba 57 78 76 0.
Itatokea Sadaka House of Victory. Na pia unaweza ukatuma kupitia namba zetu zile zile 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0625 95 30 30 au 0686 95 30 30. Kwa hiyo uchaguzi ni wako. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.